Licha ya tume ya IEBC kuandaa mazungumzo na vyama vya kisiasa mapema wiki hii, muungano wa NASA ungali na shauku kuhusu uadilifu wa tume hiyo, wakisisitiza kwamba lazima maafisa angalau 11 waondolewe na kama wasihusika katika uchaguzi wa Oktoba 26. Mataifa ya magharibi sasa yakitangaza kwamba yamekuwa yakifuatilia matukio hapa nchini, wakisema kwamba hali ni ya kutamausha. Taifa la Marekani kwa mfano likighadhabishwa na maandamano ambayo yamekuwa yakiendelea dhidi ya IEBC ambayo wanasema yanatokana na shinikizo zisizo na maana. Waamerika wakiunga mkono juhudi za IEBC kuwahusisha viongozi wa kisiasa na kuwataka wanasiasa kukubali mwito na kujadiliana kwa uwazi na moyo mmoja. Mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati hapo jana alieleza kuwa maandalizi yanayofanywa tayari yametatua masuala yaliyoibuliwa na NASA licha ya vinara wake kushikilia hamna yoyote yamesuluhishwa.
Demonstrations. I think it's time Kenya as a country, we realize that we have things to do. We have an election to run, and my team, the commissioners, the IEBC team, we are ready to talk, to negotiate. You realize I've been reaching out to political participants, the presidential candidates and their agents to come and sit down on a table and we discuss issues. We are still open for those discussions. Some of the issues raised, especially by NASA, have been addressed by the commission. We are making it public as to what we discussed, and there's still room for more negotiations, more discussions. So I don't see why there should be more demonstrations. Yeah.
Uingereza ikivitaka vikosi vya usalama kukabiliana na waandamanaji kuambatana na sheria na kutotumia nguvu kupita kiasi, huku ikipendekeza uchunguzi huru ufanywe dhidi ya madai ya utumizi mbaya wa mamlaka.
Maybe to request.
Mataifa ya Ujerumani, Marekani, Uingereza na hata Jumuiya ya Ulaya wakishikilia kuwa sio ungwana kufanyia mabadiliko sheria za uchaguzi ndani ya kipindi cha uchaguzi. Jumuiya ya Ulaya ikishikilia matakwa ya NASA hayana maana na kwamba vitisho kwamba yasipotimizwa hakutakuwa na uchaguzi hazifai, sawia na juhudi za Jubilee kufanyia sheria mabadiliko. Uingereza ikihisi kuwa mabadiliko ya aina hiyo yangefaa kufanywa wakati kuna makubaliano baina ya pande zote husika. Mapema wiki hii muungano wa wafanya biashara wa kibinafsi KEPSA ulitangaza kuwa uchumi umeathirika kutokana na kipindi cha kisiasa kisicho na mwisho, kiwango cha kukuza uchumi kikikisiwa kupungua kutoka asilimia 6 hadi 5. Hapo jana chama cha mchezo wa raga kililazimika kufutilia mbali awamu ya mwaka huu ya mchuano wa Safari Sevens kutokana na wasiwasi wa kisiasa ulioko. Mchuano huo ulikuwa umepangiwa kufanyika tarehe 3 Novemba, ambapo mataifa angalau matano yanatarajiwa kushiriki. Pigo hilo likiwadia siku chache tu baada ya Kenya kupoteza leseni ya kuandaa mashindano ya kandanda ya mataifa ya bara Afrika CHAN. Ujerumani ikikiri kwamba kuna hatari hali hii huenda ikakithiri na kuathiri uchumi wa taifa zaidi. Haya yanajiri huku kamati teule ya pamoja ikihusisha bunge la kitaifa na seneti ikiendelea na majadiliano wanapoandika ripoti itakayowasilishwa bungeni Jumanne wiki ijayo kuhusu mapendekezo ya mabadiliko kwa sheria za uchaguzi. Wenyekiti wa kamati hiyo wakiwasuta wananasa kwa kususia vikao vyake hata wanapojiandaa kupinga mswada huo bungeni.
Viongozi wetu wa NASA ambao ni wajumbe, ya kwamba watapata nafasi tukirudi bunge na hii ripoti yetu, watoe maoni yao.
IEBC imeitaka bunge kutofanya mabadiliko ambayo huenda yakaathiri mipango na maandalizi ya uchaguzi wa Oktoba 26. Sam Gituku, Nipashe Wikendi.